بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1443، katika darsa ya kitabu Ahadithu al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia الفصل السابع ambao ndio tutaanza leo biidhnillah، huququl jar, Haki za jirani yako. قال الشيخ حفظه الله: إن هذه الشريعة المباركة، شريعة الإسلام، جاءت بمكارم الأخلاق ورفيع الآداب وجميل المعاملات. حقيقة هي شريعة iliyo na baraka, sheria ya Uislamu imekuja kutufundisha tabia njema na adabu nzuri na miamala mizuri baina yetu, mimma yadullu ala kamaliha wa shumuliha wa adhamatiha. Yote haya ni dalili ya kuonyesha ukamilifu wa hii sheria na kuwa imekusanya kila kheri na ni sheria tukufu adhimu. وتناولها لكل الجوانب والمصالح والحقوق. Na sheria ya Kiislamu imegusa kila upande, kila kilicho na maslahi na mwanadamu, kila ambacho ni haki ya mwanadamu imegusa. Falillahi alhamdu ala ma manna wa tafaddala, ونسأله جل في علاه أن يوفقنا أجمعين لحسن الاستمساك بآدابها الطيبة وأخلاقها العظيمة. Kila sifa njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuneemesha na neema ya Uislamu. Uislamu ni neema kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala humpa dunia yule anayempenda na yule asiyempenda, lakini neema ya Uislamu hampi isipokuwa yule aliyemchagua yeye peke yake. Waionaje neema ambayo Nuh alitamani mtoto wake awe nayo, na Ibrahim alayhi salatu wassalam alitamani baba yake aipate hii neema, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitamani ammi yake Abu Talib lau kama atapata neema ya Uislamu. Allah kwa hikma yake na uadilifu wake akamnyima mtoto wa Nuh hii neema, akamnyima baba yake Ibrahim al-Khalil hii neema, akamnyima ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii neema, akatupa mimi na wewe bila ya kumuomba. Subhanallah, hii ni neema kubwa. Katika al-Adab al-Mufrad lil-Imam al-Bukhari an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يعطي الدنيا لمن يحب ومن لا يحب.
Allah humpa hii dunia yule anayempenda na yule asiyempenda. Bimaana aweza kuwa yule mja apendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na akampa katika dunia, na aweza kuwa yule mja ni muovu, pengine amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na Allah akamfungulia katika dunia, kwa sababu dunia si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, si chochote. Wala yu'ti ad-dina illa liman ahabba, lakini hii dini Allah hampi isipokuwa yule aliyempenda peke yake. Kwa ikiwa wewe Allah amekupa neema ya Uislamu, ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fadhila yake peke yake subhanahu wa ta'ala, mahdh fadl min Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio pale walipokuja wale mabedui wakajigamba mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wamemwamini na kumfuata na kuingia katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum liliman. Allah ndiye aliyetuongoza. Mtu asijigambe kwa mfano akasema mimi ni Muislamu na namtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni neema kutoka kwa Allah. Na wallahi lau kama Allah ataka, hakuna hata mmoja wetu angelikuwa katika Uislamu hapa. Ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha. Allah ndiye anayemtakasa anayemtaka yeye. Yahdi Allahu linurihi man yasha. Allah ndiye anayemuongoza katika nuru yake yule anayemtaka yeye. Kwa sisi ni kunyenyekea na kumuomba sana Allah atubakishe katika mstari, na ndiyo maana katika dua ya watu wema Allah aliyotueleza katika kitabu chake, wao husema rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wamuomba Allah asizipindishe nyoyo zao baada ya kuwa shawaongoza. Ni wangapi katika watu ambao walikuwa katika neema ya Uislamu leo wakaiacha? Wangapi? Kam haswa katika asri hii ya ajabu aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema badiru bil a'mali fitanan ka qita'i al-layl al-mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Hii ndio asri sisi tunaishi. Mtu apambaukiwa na asubuhi akiwa ni mu'min, jioni yaingia ameingia kwenye kufru wal billah. Jioni ni mu'min, asubuhi yaingia ameingia kwenye kufru wal billah, aiuza dini yake kwa sababu ya dunia. Hii dunia ambayo si chochote, wallahi lau kama ingelikuwa mbele ya Allah, hii dunia yafika kima ya ubawa mmoja wa mbu, kafiri angekaa na njaa na kiu hapa duniani. Law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allah janaha ba'udha, hii dunia ingelikuwa mbele ya Allah ni sawa na ubawa wa mbu mmoja tu, basi asingemnywesha ma saqa minha min hadhi ad-dunya al-kafir sharbata ma, hata tama la maji kafiri asingekunywa. Lakini ad-dunya ahqar, dunia hii ni twevu zaidi kuliko hata ubao wa mbu. Ukiikosa hujakosa kitu, ukikosa Uislamu umekosa kila kitu. Bimaana ukiondoka hapa duniani na huna neema ya Uislamu, khalas. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaimiza hili jambo na kusema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Fanya utakavyofanya, chunga dini yako sana, hakikisha huondoki duniani isipokuwa ukiwa wewe nani? Ni Muislamu, usalimike kule mbele. Hili jambo ni muhimu sana tulifahamu kuwa Uislamu ni neema.
Allah subhanahu wa ta'ala sema yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi. Hii ni rahma. Allah humchagua anayemtaka yeye akamtia katika rehema yake. Hakuna yeyote anayeweza kubakia na kuwa na thabati katika hii dini isipokuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atampa thabata baki. Kwa ana haja kubwa daima ya kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala ambakishe katika hii neema. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah amwambia walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Sasa ikiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah, Allah asema lau kama sisi kukufanya kuwa imara wewe. Kwa hiyo anayefanya mtu akawa imara katika dini ya Allah ni yeye peke yake subhanahu wa ta'ala, kubakisha wewe katika imani. Kuna haja kubwa sana ya Muislamu kila anapokaa atambue hii neema na kuwa yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii neema yataka shukrani, na katika shukrani ni kufanya amal, kuyatekeleza maamrisho, kujiepusha na makatazo. Hapa Sheikh ameeleza kwa kifupi tu. Wallahi Uislamu ukianza kuuzungumza uzuri wake umalizi. Hakuna amri katika Uislamu iliyoamrishwa aweza kusimama binadamu mwenye akili timamu akasema kwa nini imeamrishwa. Wala hakuna katazo katika Uislamu lililokatazwa atasimama binadamu mwenye akili timamu aseme kwa nini hili limekatazwa. Namna ule Uislamu ulivyokamilika. Ikiwa ni kitu kilichoamrishwa basi ni kwa maslahi ya mwanadamu. Ikiwa kuna kile kilichoharamishwa pia ni kwa maslahi ya nani? Ya mwanadamu. Wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Hata katika vile anavyokula mwanadamu amehalalishiwa kile ambacho ni kizuri, kaharamishiwa kile ambacho kina madhara kwake. Hawezi yoyote leo akasimama akasema Uislamu umeharamisha kula nguruwe, lakini kumbe walikuwa hawajui nguruwe ana faida. Mtakuwa mkivumbua kila siku kuwa yule nguruwe kumbe hana faida, bali ana madhara makubwa. Mwisho mtasema dah, kuna hikma kubwa sana Uislamu kuharamisha nyama kama huyo. Ukija katika pombe, nani mwenye akili timamu kwa mfano aweza kusema kwa nini pombe imeharamishwa katika dini ya Uislamu? Kunywa wewe chupa tatu hivi kisha utajua. Mara baba mzima ajikojolea mbele ya watoto wake. Shwar. Kunani baba? Alikuwa ninafungua friji nikifikiria nchoo. Kabwaga mkojo ndani ya friji. Ndio wale waeleza eti bwana mlevi amwambia mke wake, mimi nashangaa sana, sijui tumeiseti ile taa ya chooni, ukifungua mlango ya waka yenyewe, ukifunga yazima. Kumbe mfriji. Akifungua ya wakataa, pah, akakojoa yeye. Akifunga nzima yenyewe akarudi zake. Mume wangu mkojoa frijini wewe. Sema hivyo, mkojoa frijini. Ndio siku hiyo utasema nini? Uislamu una hikma kubwa sana kuharamisha nini? Kuharamisha pombe. Taja chochote kilichoharamishwa katika Uislamu, uangalie kama kina maslaha, utakuta kuwa kina mafsada. Na kila kilichoamrishwa katika Uislamu utakuta kuwa ndani yake kuna nini? Kuna maslaha makubwa sana kwa binadamu. Hata ikiwa dhahiri yake wewe unaona kuna nini? Kuna kitu cha kukirihisha ama nini, lakini wallahi ndani yake kuna maslaha makubwa sana. Hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falhamdulillah ala ni'mati al-islam was-sunnah. Ukawa Muislamu kisha ukawa mtu wa sunna, alhamdulillah, neema kwako wewe imekamilika. Alhamdulillah. La yadhurruka ma fataka ba'da dhalika min ad-dunya, haikudhuru wewe baada ya hapo chochote ulichokosa katika dunia, maadamu na Uislamu, alhamdulillah, tosha. Ama hii dunia ni nyumba ya mtihani tu, jumba la mtihani ili. Si tajiri si maskini, kila anaishi ndani ya hii dunia ataonjwa, huwezi kusalimika hapa. Maadamu uko hapa utaonjwa. Starehe ziko huko peponi kwa Wale ambao hapa duniani watafanya subra. Na wewe tizama malaika, wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab, bishara yao wasema salamun alaykum bima sabartum, salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar. Pepo haiingii isipokuwa aliye na subra. Na ndio maana mpaka salamu zao wanaposalimiwa na malaika ndani ya pepo waambiwa ni salamun alaykum bima sabartum. Qala wa min hadhihi al-adab al-karima wal akhlaq al-hasana allati da'at ilayha ash-shari'a, miongoni mwa adabu tukufu na akhlaqi nzuri ambazo sheria yetu imetuitia sisi kuwa nazo, al-inayatu bihaqqi al-jar, kuwa na inaya na kujishughulisha na haki za jirani. Wama adraka mal jar, ni kipi kitakachokujulisha huyu jirani ni nani na haki zake? Dhalika alladhi sarat daruhu qaribatan min darika wa maskanuhu mujawiran limaskanika ولك به لقاءات متعددات تراه ويراك. Ni yule mtu ambaye nyumba yake iko karibu na nyumba yako, ni jirani yako, mwakutana katika siku moja mara nyingi sana, yeye akuona na wewe umuona. Pengine mwapishana asubuhi, mwapishana mchana, mwapishana jioni, mwapishana usiku, mwapishana sana, jirani yako. Faqad ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala lahu haqqan hatha ibadahu alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia huyu jirani haki, kisha akawahimiza waja wake hizo haki wawe watamtekelezea yule jirani. Wajaa an nabiyina sallallahu alayhi wasallam ahadithu kathiratun fi bayani haqqihi wa 'idhami sha'nihi. Zimekuja kutoka kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ahadithi nyingi sana zinazohimiza haki ya jirani na ukubwa wa haki yake. Bal inna Allah azza wa jalla qarana haqqahu bihaqqihi subhanahu wa ta'ala, bali imefikia mpaka Allah kuunganisha haki yake na haki ya jirani. Wadhālika fi qawlihi, Allah subhanahu wa ta'ala sema wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah wala msimshirikishe na chochote. وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. Na wafanyieni wema wazazi wawili na jamaa zenu na mayatima na maskini na jirani wa karibu, bimaana jamaa yako, jirani na jamaa yako, familia yako, na jirani wa mbali ambaye ni jirani pamoja na kuwa si jamaa yako lakini jirani yako, na rafiki wa ubavuni na mpita njia, na waliomilikiwa na mikono yenu ya kulia, watumwa. Kisha Allah mwisho akasema inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, hakika Allah hawapendi wenye kiburi wanaojifakhiri. Waman kana mukhtalan fakhuran lan yar'a li jarin haqqahu, na yule ambaye ana kibri na ajifakhirisha hawezi kuchunga haki za jirani yake. Bal wala li shay'in min alhuquq, bali si haki hii tu, haki yoyote nyingine haikubali. Lima qama fi qalbihi min khuyala'in wa kibr, katika moyo wake ana kujiona, ana kibri na kujikuza. Wa amma man kana mu'minan mutawadhi'an muti'an limaulah, ama yule mu'min aliye na tawadhu anayemtii Mola wake, fa inna lihadhihi alhuquqi sha'nan fi nafsihi wa makanatan fi qalbihi yahrisu ala alwafa'i biha.
Huyo anayemtii Mola wake, hizi haki zina jambo kubwa sana katika nafsi yake, kadhalika cheo kikubwa mno katika moyo wake, sehemu khas, anapupa na hirs ya kutekeleza hizi haki. Qala an Aisha radhiyallahu anha qalat سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه ليورثنه. رواه مسلم. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. متفق عليه. قوله ما زال hakuacha يفيد تكرر الوصية من جبريل عليه السلام لنبينا صلى الله عليه وسلم بالجار. Hapa tupata faida kuwa huu wasia kuhusiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuhusu jirani, kuhusiwa na Jibril, ulikuwa ni wasia wenye kukariri mara nyingi sana, birran, kufanya wema, wa ihsanan wa ikraman, kuwakirimu, wa qiyaman bihuquqihi wa muwasatan lahu, msimamia haki zake, kumliwaza, wa atfan alayhi, mwenye huruma, hatta dhanantu annahu sayuwarrithuhu, ay min kathrati alwasiyati bihi dhanantu annahu yanzilu alayya wahyun min Allah بأن يكون للجار نصيب من ميراث جاره، تأكيدا وبيانا لعظم مقام الجار وما له من حقوق. Sema kwa wingi wa wasia huo kutoka kwa Jibril mpaka nikadhania utateremka wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuniamrisha mimi awe yule jirani atamrithi jirani yake. Na hii ni katika kutilia mkazo katika kubainisha cheo kikubwa cha haki za huyu jirani na namna alivyo na haki nyingi huyu jirani. Qala wa hadha alhaq alladhi ja'alahu Allah liljari sababuhu tajawur albuyut wa taqarub almasakin. Asema na hii haki ambayo Allah ameijalia kwa huyu jirani sababu yake tajawurul buyut, zile nyumba ziko karibu, wadawam at-talaqi walmushahada bihaythu tatakarraru yawmiyan, na kule daima watu kukutana na kuonana, jambo ambalo la kariri kila siku, bikhilafi ghairi, kinyume na mwingine asiyekuwa jirani. Fajaruka tarahu kulla yawmin, jirani yako waweza kuonana naye kila siku. Bal qad tarahu fil yawmi marratin wa karrat, bali katika siku moja mwaweza kuonana mara nyingi sana jirani. Wa aidan qad tahtaju ilayhi au yahtaju ilayk, wewe waweza kumhitaji jirani yako au jirani yako aweza kukuhitajia wewe. Wala yakhfa anna ma yakunu baina mutajawiri ad-duri akbar wa a'maq mimma yakunu baina almutabaidati durihim. Halifichiki ilikuwa yale yanayokuwa baina ya watu ambao nyumba zao ziko karibu ni makubwa zaidi kuliko yanayokuwa baina ya watu wawili ambao wako mbali mbali, bimaana nyumba zao ziko mbali mbali, ile miamala na kukutana na niko tofauti. Kwa hii ni hadithi ya kwanza aliyotaja Sheikh hafidhahu Allah ta'ala wa jazahu Allah khairan chini ya mlango wa huquq aljar. Na leo biidhnillah ta'ala tutatosheka na hiyo hadithi moja insha Allah ta'ala, tutaendelea katika vikao vitakavyokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum.